Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Nimemwona mtoto ambaye aliunguzwa na mama yake kama mwezi mmoja ulioisha, anaendelea vyema. Mama yake anachoma mahindi, jirani yake akamwambia kwamba mtoto ameiba shilingi 100. Mama ana mimba, nafikiri labda ana trauma, ikafika wakati akamchoma yule mtoto mkono. Alikuwa na hali mbaya.
Huyo ni mkuu wa kituo cha polisi Nyakato jijini Mwanza, Priska Sarabanze, akisimulia mkasa wa mama mjamzito kufikishwa kituoni akidaiwa kumchoma moto mtoto wake wa kumzaa akimtuhumu kuiba shilingi 100. Sarabanze amesimulia kisa hicho wakati wa mtandao wa polisi wanawake Tanzania TPF-NET mkoa wa Mwanza walipotembelea kituo cha watoto waliofanyiwa ukatili cha Foundation Karibu Tanzania kilichopo Kilimahewa wilayani Ilemela mkoa.
Naitwa ASP Priska Pasco Sarabanze, mkuu wa kituo cha polisi Nyakato. Tunapokuja kuadhimisha siku ya wanawake duniani, tumeona ni jambo jema kutembelea kituo hiki cha Karibu Tanzania FTS. Lakini pia ni wadau wakubwa sana. Nimemwona mtoto ambaye aliunguzwa na mama yake kama mwezi mmoja ulioisha, anaendelea vyema. Mama yake anachoma mahindi, jirani yake akamwambia kwamba mtoto ameiba shilingi 100. Mama ana mimba, nafikiri labda ana trauma, ikafika wakati akamchoma yule mtoto mkono. Alikuwa na hali mbaya. Nipende kushukuru tu kwamba kituo hiki kimemlea vyema na mtoto anaendelea vizuri, lakini pia ulitusaidia kutoa counseling kwa yule mama. Ina maana ugumu wa maisha labda ndio ulipelekea mama akaona shilingi 100 ni kubwa sana na afanye nini? Ikabidi amuunguze mtoto yule nini mikono. Nipende tu kuiasa jamii ya Kitanzania, hasa wamama. Wamama ndio tunaweza tukafanya watoto wakawa maprofesa, watoto wakawa machokola. Kuna usemi unaosema kwamba breadwinner mother na breadwinner father, watoto wa breadwinner mother wanakuwa, yani wanakuja kuwa somebody, yani wanakuja kuwa watu fulani katika jamii. Kwa nini watu wanasema hivi? Kwa nini usemi huo unasema, watu wa saikolojia wanasema? Tunasema hivyo kwa kuamini kwamba mama ana jukumu kubwa kuanzia mwanzo mtoto anapoamka asubuhi, kumwandaa mtoto kwenda shule. Wakati akimwandaa atapokea na kuangalia hali ya mtoto ambayo anayo. Mtoto ambaye anaanza kufanyiwa ukatili, kwanza anakuwa na hofu, anakuwa muoga. Kwa hiyo mama anapomwandaa mtoto ataweza kuona mabadiliko ya awali ya mtoto na ataweza kubaini nini kinamsumbua.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Naitwa Asunta Ngatunga, ni mkurugenzi wa kituo cha Foundation Karibu Tanzania. Tumefurahi sana wanawake wa jeshi la polisi leo kuja kututembelea hapa kituoni kwetu. Kwa watoto wetu ambao tumeokoa tangu tumeanza kituo. Kituo kilianza mwaka 2007 mpaka sasa tumeokoa watoto 928. Kwa leo tuna watoto 25. Watoto wengi wanaokuja hapa Foundation Karibu, tunavyosema kwamba wamebakwa, wamebakwa na wazazi wao kabisa wa kuwazaa. Tunaposema wamelawitiwa, wamelawitiwa na wazazi wao. Tunaposema wamechomwa moto na vipigo, kwa asilimia 80 ni wazazi, 20 ndio watu baki, unakuta mama wa kambo au ndugu wa kawaida. Kwa hiyo sisi kwa ujio huu wa leo tumefurahi sana wamama, jeshi la polisi kujumuika na sisi. Na kwa kifupi, kituo chetu tuna changamoto mbalimbali, lakini tunajitahidi sana kushare na jamii na marafiki mbalimbali. Mwisho wa siku watoto hawa wameweza kuishi kama watoto walioko majumbani, upande wa chakula, mavazi na matibabu. Kwa hiyo mimi nawakaribisheni sana. Tukisema tuzungumze kwa mtoto mmoja mmoja tutazungumza sana, lakini mimi nawatoa pongezi kwa jeshi la polisi kwa kazi ambazo tunafanya kwa pamoja kwenye hizi dawati. Nadhani watu wa dawati wapo Nyakato, Kirumba, Igogo na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kwa ujio wa leo na wakaribisheni sana.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Wanawake ndo tunaokaa na familia. Sisi wanawake ndo tunaweza tukapunguza ukatili kwa asilimia kubwa, kwa sababu ndo walezi namba moja wa watoto. Sisi wanawake tunapokuwa tunaenda kwenye majukumu yetu, Rai yangu ni kwamba tunaporudi kwenye familia zetu, basi turudi tuwe kama kina mama. Yaani yale majukumu mengine mbali tunayoyafanya, kama tunakuwa sisi hapa askari, nikifika nyumbani basi niwe mama. Mama kivipi? Basi niangalie watoto wangu wanaishi vipi pale nyumbani, wanakaa vipi, wamehudumiwa vipi, ikiwezekana tuwaogeshe basi ili tuweze kujua ana changamoto gani. Unapomwogesha mtoto unaweza ukajua huyu mtoto ameingiliwa au la, sababu lazima atasikia maumivu au utaona viashiria ambavyo haviko sawa, ili uweze kutoa taarifa mapema ili swala hilo liweze kushughulikiwa. Tuwe kama wake za watu ambao ukiwa kama mke wa mtu kule nyumbani utatekeleza majukumu yako kama mke, na ukitekeleza majukumu yako kama mke, hata baba anaweza akakuelewa afanye nini, kwa sababu sisi wanawake tusipotekeleza hata yale tunaweza kawa chanzo cha mvurugano wa familia. Unakuta mama unaondoka. Kwa hiyo ukishaondoka kwenye familia, wale watoto wanaendelea kufanyiwa ukatili.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Tukaona kwamba wazazi wamekuwa wakielimika kule kwenye familia, kwa sababu wanapokuwa wamewaleta watoto hapa, wakati mwingine sio lazima tuwajibishe kwenda mahakamani. Tunawaleta hapa, wanapewa mafunzo kwa muda mfupi, na baada ya hapo wanakabidhiwa mtoto na anarejea nyumbani. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi tumeona leo tuje tuwatembelee hao wadau wetu, tuje tuwatie moyo, tuje tuone watoto ambao tumekuwa tukiwaletea, ili na wenyewe wasije wakajiona wako peke yao. Ukatili ambao ulikuwa umeshamiri sana kipindi cha nyuma ulikuwa ni ukatili wa majumbani. Yaani watoto wengi walikuwa wakifanyiwa ukatili wa majumbani. Tukisema majumbani, watoto walikuwa wakiumizwa sana na wazazi. Zamani tulikuwa tunaona kutokana na hali ngumu ya maisha, watoto wengi walikuwa wanafanyiwa ukatili, watoto wengi walikuwa wanaumizwa, ukatili wa kimwili, watoto wanakuwa wamejeruhiwa. Lakini tukagundua kwamba wazazi wengi wanafanya hayo matukio wakiwa hawana uelewa. Wakati mwingine ni maisha magumu, lakini arudi nyumbani akiwa salama, na kama ni shule ataenda kuendelea sasa shule akiwa nyumbani na familia. Na hiyo inasaidia sasa wale wanaopata elimu hapa, wao wanaenda tena kuwa mabalozi kule, na ndio maana unaweza kuona sasa matukio mengi yamekuwa yakiripotiwa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.